Ni matumaini yangu u buheri wa afya popote ulipo mwanamichezo. Karibu tuweze kuangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye maiki ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa la Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kama madokezo viwanjani, takwimu viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na sasa tugeukie katika taarifa zetu tulizokuandalia, tukianza na takwimu viwanjani. Mchezo wa kuhitimisha msimu wa Roberto De Zerbi ulikuwa ni wa 70 kwake na wa mwisho katika ligi kuu Premier League akiwa kama mkufunzi wa Brighton. Licha ya kipigo hicho kwa timu yake, ameondoka katika klabu hiyo akiwa na asilimia kubwa za kiushindi kwenye ligi kuu Premier League kuliko kocha mwingine yoyote wa Brighton ama Seagulls, ambapo ni asilimia 37 akishinda michezo 26 kati ya 70. Pia klabu ya Manchester United sasa imeshinda mchezo wa Premier League bila kuruhusu goli kwa mara ya kwanza tangu mwezi Novemba 2023 dhidi ya Everton waliposhinda kwa magoli 3-0. Hata hivyo, ushindi huu ulikuwa ni wa kwanza kwao kwenye ligi kuu katika dimba la Brighton tangu mwezi Septemba 2020 chini ya Ole Gunnar Solskjaer waliposhinda kwa magoli 3-2 dhidi ya klabu hiyo. Vilevile, licha ya ushindi wao wa magoli 2-0, klabu ya Manchester United imemaliza msimu huu wa Premier League wakiwa na negative au hasi ya goal difference, yaani magoli ya kufunga ambayo ni 57 na magoli ya kufungwa ambayo ni 58 kwa mara ya kwanza tangu msimu 1989 hadi 90, ambapo pia walipata negative moja tena kama msimu huu. Naye Rasmus Hojlund amefunga goli lake la 10 kimsimu kwenye ligi kuu Premier League akiwa na Manchester United, akikamilisha msimu kama mchezaji mdogo kufikisha double figures hiyo ya magoli akiwa na umri wa miaka 21 na siku 105. Pia klabu ya Brighton ilifanya mabadiliko mara 143 kwenye kikosi chao cha kwanza katika Premier League msimu huu. Ni Manchester United msimu wa 2013-14 walipofanya mabadiliko mara 144 na Manchester City msimu wa 2019-20 walipofanya mabadiliko pia mara 144. Ndiyo timu pekee zilizofanya mabadiliko mara nyingi katika msimu mmoja kwenye shindano hilo. Brighton ikifungwa kwa magoli 2-0 dhidi ya Manchester United katika mchezo huo. Vilevile klabu ya Chelsea imeshinda michezo mitano mfululizo ya ligi kuu Premier League kwa mara ya kwanza tangu mwezi Machi 2022 chini ya Thomas Tuchel. Mara yao ya mwisho kufurahia mwenendo huo mrefu wa namna hiyo katika shindano hilo ni kati ya Novemba 2020 ambapo walikwenda michezo sita mfululizo chini ya Frank Lampard. Pia licha ya kupoteza michezo mitatu mfululizo ya ligi kuu Premier League kwa mara ya kwanza tangu mwezi Oktoba 2023, klabu ya Bournemouth imefanikiwa kumaliza katika nafasi ya 12 ikiwa na pointi 48. Idadi hiyo ya pointi ni bora kwao katika msimu wa ligi kuu. Hata hivyo, ni katika msimu wa 2016-17 pekee ndio the Cherries hao walimaliza katika nafasi ya juu zaidi kwenye shindano hilo ambapo ilikuwa ni nafasi ya 9. Naye kocha wa Chelsea Mauricio Pochettino sasa ameshinda michezo yake 150 ya ligi kuu Premier League, 19 na Southampton, 113 na Spurs na michezo 18 na Chelsea. Huku pia Chelsea ikifunga magoli 77 msimu huu, idadi ambayo ni ya tatu kwa ukubwa katika msimu mmoja kwenye shindano hilo, ambapo walifunga tena magoli mengi zaidi msimu wa 2009-2010 ambapo ilikuwa ni magoli 103 na msimu wa 2016-17 pekee ambapo pia walifunga magoli 85. Na misimu yote miwili hiyo ndiyo ambao walifanikiwa kushinda taji la ligi kuu kwa idadi hiyo kubwa ya magoli. Pia winga Raheem Sterling amefunga magoli 10 na kupiga asisti 4 kwenye ligi kuu Premier League dhidi ya Bournemouth, na hakuna klabu nyingine yoyote aliyohusika kwenye magoli mengi zaidi katika shindano hilo, pia magoli 14 dhidi ya West Ham. Naye Moises Caicedo sasa amefunga goli lake la kwanza katika Premier League na Chelsea, pia limekuwa ni goli lake la kwanza kwenye shindano hilo tangu afunge goli dhidi ya Leicester akiwa na Brighton mwezi Septemba 2022. Chelsea ikishinda kwa magoli 2-1 dhidi ya Bournemouth katika mchezo huo. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger. Asanteni.